सारी सारी रात सोए न हम, सारी सारी रात सोए न हम। जो तैनू वेखिया सांसें गई थम, सारी सारी रात सोए न हम, सारी सारी रात सोए न हम।
Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 110 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Lakini kama wewe ni shabiki yangu ambaye unanitafuta nje ya Tanzania, yani nje ya mipaka ya TZ, ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636.
जो
Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana.
थम
Lakini pia huduma hii bado inaendelea kupatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, tafuta jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
सारी न हम,
Then ukisha kuwa huko wakati unaangalia movie, sio mbaya ukilike na kucomment ili mimi niweze kupata maoni kupitia huko.
सांसें गई रात सोए।
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 110 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
ठंडी हवावां मैं मांगू दुआवां, पलकां दी छां।
Basi Sevda alichukua pete, lengo ikiwa ni kumjaribisha kama inamkaa vizuri Ali.
Aa, tam oldu gibi sanki.
Alimwambia anaona imekaa sawa sawa, imekaa barabara.
Bilmem.
Güzel oldu, güzel. Bana bak, bunu parmağından...
Alimwambia inaonekana vizuri sana na imekaa vizuri kwenye kidole chako. Basi Ali anatabasamu tu. Sevda anatamani kumwambia nivishe na mimi, lakini asemi, anaonyesha vidole tu kwa mikono kwamba unatakiwa nao uchukue univishe, sio nichukue mwenyewe. Sisi ni mke na mume, ingawa ni ndoa feki. Basi Ali alichukua pete moja na aliomba mkono wa Bi Sevda. Sevda akapeleka mkono taratibu kimahaba, kama vile mke na mume kweli, na Ali akavisha ile pete kwenye kidole cha pete ya ndoa. Sevda amini, anahisi kama vile ni kweli, yani sio feki. Alafu vidole vikalinganishwa pamoja hivi, Ali akiwa amevaa pete yake huku Sevda naye akiwa amevaa. Basi wajikuta wanatazamana kwa muda mrefu.
Bittiyse gidelim mi artık?
Akamwambia nahisi kila kitu kiko tayari, si ndio?
Ya sen beni dinlemiyor musun?
Hivi unataka kunisikiliza lakini?
Ya böyle somurtup duracak mısın?
Kwa hiyo hatutafanya hivyo.
Haber verdim, onlar da gelecekler.
Mimi nishawataarifu wazazi pia kwamba waje.
Bozuşur.
Mimi sitaki tena wanigombane nao.
Verdin.
Verdim tabii canım. Şimdi mahalleli o kadar kutlama filan hazırlık yapmış.
Nasikia eneo tayari lishaandaliwa.
Bu sefer daha kötü oldu.
Kwa hiyo inabidi twende.
Hiç affetmezler.
Kila kitu nahisi wanaweza kanisamea wakija pale.
Oğlum zahir eyle.
Amin.
Basi kila jambo liwe na furaha. Kaambia amin, mambo yaende vizuri.
Hüdaverdi yeter.
Tunakuja Yuda Vadi anapuliza maputo ya sherehe.
Hüdaverdi.
Puliza kweli kweli. Yuda Vadi tapasuka bwana.
Hüdaverdi.
Yuda Vadi puliza, puliza. Kaambia Yuda Vadi usifanye hivyo.
Hüdaverdi.
Yuda Vadi tapasuka.
Hüdaverdi.
Hatimaye puto likapasuka. Anafurahi kweli kweli, imepasuka.
Ne dedim ben?
Nilikwambia nini? Kwani ulisemaje?
Demiştin.
Sikusikia mimi. Basi libidi ampe lingine. Chukua ile hapa.
Bir kere daha balon olur.
Sikilizeni, kama mtu atapasua puto lingine lolote lile, nitavunja vichwa vyenu, umeelewa?
Anladınız mı?
Bu sefer söz. Yapmayız.
Kaambia napuliza kwa kama dunia hivi.
Bu parkı düğün için çok güzel süsleyeceğiz.
Lakini kingine kwamba sisi ambao tutapamba eneo hilo.
Belki
Pengine siku nyingine na sisi watu tutakuja kupamba kwa ajili yetu.
Balonunu şişir Hüdaverdi.
Puliza puto kwa Yuda Vadi, acha kuongea ujinga. Yuda Vadi unampenda Daesge?
Ne seviyorsun sen?
Yeye anacheka.
Ne diyorsun sen?
Wewe unasema nini hivi? Yuda Vadi anampenda dada Ezgi.
Bana bakın.
Anaambia keleleni.
Vallahi bana bakın. Şimdi susmazsanız Şimdi susma.
Kama mnyamazi nitawafukuza hapa.
Siz gördünüz. Vallahi gördüm.
Wanaondoka wanakimbia.
Boşla.
Njoni hapa.
Ya.
Basi baada ya pete akaenda kwenye shopping.
Bakayım.
Kwenye sherehe anatakiwa utupie suti. Kwa hiyo ameenda kuchaguliwa suti ambayo itakuwa
Daha güzel
Olayı ilgilendiriyor ha?
inamkaa Ali. Kaambia na kesho sherehe inakuvutia sana eh.
olabilir mi canım?
Ananiambia inawezekana pengine ndo mara yangu ya kwanza naolewa. Akamwambia unajua huu sio muda utani Sevda.
Akşamki kutlama olayını kısa keselim.
Yaani tunachofanya sio kitu kizuri kabisa.
Yani senin için evet dedim.
Kwani tuendelea kuwadanganya watu lakini
Bir yalanın altında eziliyorum hala.
mimi nimechoka kabisa na hii hali.
Bir yalanla kandım.
Tunawadanganya watu tunajisikia vibaya. Watu tunawadanganya ni wengi sana. Kwa nini tunafanya hivi lakini? Mwenyezi Mungu tusamehe kwa hili.
Yarım saat durur gideriz zaten. Şimdi bizim için o kadar
Tunasimama kama kwa nusu saa tu hivyo, baada hapo tunaondoka.
diyecekler.
Wanatupongeza, baada hapo kila mtu anaenda kwake.
Neyse sen onu
Mambo yatakaa sawa tu. Unaonaje hili?
ver misin?
Hebu jaribu hili.
Tabii.
Basi sawa. Ilibidi Ali aende akatesti suti ambayo shati ambalo amenunuliwa na Sevda. Hebu jaribu na ile koti lake.
Bir de bunu benim...
Tuone linakukaaje.
Ne olur?
Jaribu basi please.
Tabii de.
Ambia sawa nitajaribu. Basi mwamba akatupia suti kwa mara ya kwanza tunamwona akiwa amepiga suti kama hizi. Aliacha kuvaa suti miaka 5 nyuma tangu mtoto wake alivyoweza kufariki. Basi Sevda kuamini, aliona wow. Akamwambia vipi inaonekanaje? Akaona mume si ndo huyu bwana. Mashallah unaonekana uko vizuri sana. Akajikuta anamtamani zaidi. Tunakuja upande wa pili ambapo maandalizi yalikuwa yanaendelea kuandaliwa.
Merhabalar.
Ngambia habari.
Merhaba.
Habari vipi?
Düğüne geliyorsun değil mi?
Na wewe utakuja pia kwenye ndoa, si ndio?
Sanmıyorum.
Sidhani, sihisi kama nitakuja ama sitakuja.
Yapacak işlerim var benim.
Nina vitu vya kufanya vingi sana.
Sevda'dan mı yoksa?
Vipi? Mbona kama vile hauko sawa hivi? Nani ambaye amekuuzi, Ali ama Sevda? Una maana gani kusema hivyo?
Nereden çıktı şimdi?
Haya yanatokea wapi?
Ya, ne bileyim.
Sijui kwa nini, lakini unaonekana kama vile mtu ambaye hauna furaha, yani hujapenda hili jambo litendeke.
Ya, halin var da.
Sen düğüne gelmiyor musun?
Ambaye Sister Diogo, utakuja kwenye ndoa?
Ali hocam çok üzülür.
Mwalimu wale atahuzunika kama usipokuja.
Belki uğrarım.
Aliambia naweza nikaja. Tutaonana baadaye basi. Kaka Yudafadi njoo basi huku.
Pilot Bey.
Basi Ezgi akaenda kwa pilot. Mr. Pilot, uko hapa?
Sevindim geldiğinize.
Nafurahi kukuona, nafurahi kuja kwako hapa.
Ben balonu şişiremiyorum.
Unaweza kunisaidia kupuliza ile poto?
Şişirebilir misiniz lütfen?
Saidie basi. Hata kuharibu tena huyo. Mambo ameseto muda si mrefu. Kaambia.
Bakın Ezgi Hanım.
Ambia nisikilize Ezgi.
Bazı
Unajua kuna vitu ambavyo hatuelewani. Lazima tuwekane sawa.
baş başa yemek sözü verdiğimi söylediniz.
Mara ya mwisho ulizusha maneno kwamba mimi nimekuahidi dina, tunatoka dina sijui.
Bir daha yapma.
Vitu ambavyo si vya kweli. Usio unafanya hivyo bwana. Anaangalia, kumbe alikuwa anamwangalia. Anambia fanya kazi, acha kuongea ongea na huyo binti. Basi akajizungusha zungusha, ikabidi akasaidia naye kubeba viti.
Aa, gelin kızım
Jamani, familia ya bibi harusi hiyo.
olsun, bir yastıkta kocasınlar inşallah. Ay merhaba. Öyle bir damat
Yaani wazazi wamekasirika kweli kweli. Naambia Mwenyezi Mungu awabariki sana, waishi kwenye shuka moja miaka yote, wasije kuachana hata siku moja.
mekle bitmez.
Walikuwa wanagonga hodi.
Hoş geldiniz.
Jamani, karibuni sana. Karibuni. Anatoka mtoto katupia shela akapendeza kweli kweli. Anaona aibu. Sinani amenuna.
Kızım telaştan unutursun diye.
Akamwambia tumekuletea zawadi na vitu vingine mbalimbali.
Ne kıyafeti?
Nini hivyo ambavyo mmeleta?
Şaşkın.
Akaambia tumekuletea kuna gauni la ndoa hapa, ambalo gauni hili utakuwa ni mtu wa pili kulivaa.
Bu Pakize ablanın gelinliği. Kes sen giyeceksin.
Gelinlik mi?
Gauni la harusi. Akamwambia nashukuru, sidhani kama linahitajika.
Aa, öyle Düğünde giyeceksin bunu.
Usifanye hivyo bwana, hii ni baraka.
Sizin müsaade
Gauni la harusi hili limevaliwa na mtu mmoja tu, kwa hiyo wewe ndio ambaye unafuata.
deneyelim hadi.
Hebu twende kwa ndani ukajaribu.
Hadi canım gel.
Usikatae bwana, hizi ni mila za kwetu, kwa nini ukatae?
Buyurun.
Jamani karibuni. Wanamwangalia mkwe wao. Jamani mnaweza mkaingia ndani, karibuni pia.
De buyurun.
Mzee amenuna kweli kweli.
Ya kendi kızımızın düğününe
Yaani kwenye ndoa ya mtoto wetu tunakaribishwa kama wageni vile. Wakati sisi ndio ambao tulitakiwa tuandae. Akamwambia Elia, hii ndo adhabu yetu ambayo tunaipata.
Ya benim ablam böyle mi evlenecekti ya?
Yaani kweli dadangu alitakiwa aolewe kama hivi kweli?
Yürü oğlum yürü hadi.
Akaambia nenda mwanangu.
Müdür kutlama bitsin de gidelim.
Hii ndoa si njema kwetu, ni upuuzi mtupu. Yaani twende tuiishe basi.
Ne kadar güzel oldu. Cuk diye
Nakwambia amependeza kweli kweli, yani gauni limemkaa. Yani limemkaa vizuri sana. Basi bwana, bi harusi anatoka akiwa amemeremeta na waka waka, mashallah. Yani amependeza ile mbaya. Sevda ni kama henka vile, kila nguo inamkaa. Nakwambia Ali mwenyewe alipagawa. Mama na hasira zake zote akajikuta anachekea pembeni pembeni hivi. Yaani haamini kile ambacho nakiona kwa mwanae, jinsi alivyopendeza. Sinan naye anaangaza, lakini dada kawaka bwana. Dada amependeza. Ali mwenyewe amepagawa pia.
Derler. Ay kirlenmesin.
Alafu akasogezwa karibu hivi. Ali aamini. Toto anawaka. Toto na meremeta. Mzee anaangalia naye, lakini mwanangu naye katoka konki. Basi siku iliisha na hatimaye ikawa ni majira ya usiku, muda ambao sherehe ilitakiwa iweze kufanyika. Vedat anashuka kwenye gari yake, lakini mara ghafla kuna gari lingine kuja kusimama mbele yake. Wanaiwa kila mmoja, hakuna kwenda popote. Wakawekwa chini ya ulinzi na Vedat akawa anatekwa. Hawa ni akina nani? Tutawajua mbele wametokea wapi. Alafu akazimishwa hivyo na kuingizwa kwenye gari. Yaani kwa kifupi ni kwamba jamaa ameshatekwa. Huku bi harusi pamoja na bwana harusi wanaingia ukumbini mdogo mdogo.
Anneciğim.
Akaambia mama, sio sisi ambao tumeandaa hii, ni majirani ndio ambao wametaka hivyo.
Mahalle kutlama yapalım.
Kwa hiyo tafadhali usinikasirikie.
Yer kıramadık.
Mama hataki kuzungumza naye. Kamziki kanapiga, watu wanawapokea kwa shangwe na vigeregere. Piga makofi kweli kweli. Bi harusi Sevda pamoja na bwana harusi Hari. Yudavadi anashangilia, matarumbeta kama kawaida.
Bu ne şimdi böyle?
Wenzetu matarumbeta kwao ni kazi moja tu kwa ajili ya sherehe. Huku sisi ikivaliwa na vijola hii inakuwa ni balaa lingine.
Abartmışlar da. Ne bekliyorsunuz? Hadi yürüyün.
Mnasubiria nini? Kakaeni pale mbele. Yaani wanashangaa, hawakujua kwamba mambo ni makubwa hivyo, walijua ni kisherehe kidogo tu. Wanashangaa watu ni wengi. Yaani imekuwa ni sherehe kubwa sana. Ingawa wenyewe wanajua kwamba ndoa hii ni fake, lakini watu wote hapa hawajui. Watu wa maana wamealikwa, makofi kama yote. Basi huwezi kukataa. Yudavadi na Ezgi wanashikilia shela lile la bi harusi lisiburuzike sana. Maputo yote yale ambayo alikuwa anapuliza yanarushwa rushwa hapo. Pilot na fly. Lakini katika ndoa hii kuna mmoja tu ambaye amehuzunika na huzuni na wala hapendi kitendo ambacho kinachoendelea, ni Duygu peke yake. Basi ilibidi amsogelee na yeye, pengine nao siku moja anaweza kafunga ndoa kama hii. Makofi yanapigwa, watu wanasherekea.
Ne iyi oldu değil mi? Böyle düğün.
Anamwambia vipi, unaonaje ndoa?
Gerçi biraz sürprizli oldu ama.
Unajua ndoa hii imekuwa ni ya kushtukiza, lakini hata umeona Yaani ni ya kigeni kabisa,
Tuhaf geldi. Yani ani oldu.
Yok.
imeshtukiza. Lakini imekuwa vizuri. Bado mapenzi yapo, hata kama ndoa ni ya kushtukiza, lakini hawa watu wanapendana.
Sonuçta aşk, insan,
Hakuna ambaye alikuwa amelazimishwa.
Allah var.
Yaani Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu wanaendana na wanapendana sana.
Var birbirlerine.
Haya maneno yanamchoma Duygu.
Benim hoca
Unajua mwalimu wale anampenda sana huyu binti. Yaani yuko tayari kufa kwa ajili yake.
ben geberiyordu.
Wewe umejuaje kama anampenda?
Nereden biliyorsun?
Ben aşık adam
Kwa kuangalia tu macho ya jamaa yule, unajua kwamba anampenda sana Sevda.
sevdanın uğruna
Yaani yuko tayari kufa kwa ajili ya Sevda.
benim
Maneno haya yanamuumiza Duygu bila pilot kujua. Amesema hata mimi nipo hivyo, nipo tayari kufa.
sevdiğim kadın
Nipo tayari kufa kwa yule mtu ambaye ninayempenda. Msichana ninayempenda, nipo tayari kufa kwa ajili yake.
hepsini veririm.
Hata kama nina maisha 1000, nipo tayari kuyatoa yote, nife kwa ajili yake. Duygu aliona kama vile anachanganywa tu, ilibidi aondoke ile eneo. Hataki kusikia habari kwamba Ali anampenda Sevda. Mama anashuhudia, anamwona mwanae akiwa anaondoka kwenye hiyo sherehe. Ilibidi amfate mdogo mdogo, ikiwezekana aweze kumrudisha.
Ne dedim ki şimdi ben?
Sasa mimi nimesema kipi kibaya jamani hapa? Ambaye Duygu, hebu nisubiri kwanza.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ameambia hautaenda popote, ni lazima ubaki hapa ili uweze kusahau kila kitu.
Şeyi içinden.
Inatakiwa ubaki, usikimbie. Hakuna kuondoka ile eneo. Basi huko nakwambia matarumbeta yanapulizwa, yanapigwa kweli kweli. Mara simu ya Pilot Elite ambaye anakusikia.
Söyle. Ne?
Unasema?
Kim kaçırmış?
Nani ambaye amemteka Vedat? Taarifa zimekuja kwamba Vedat ametekwa. Mwamba amepewa taarifa hiyo. Anafanyaje sasa? Anamwangalia Ali. Msaada pekee hapa ni Ali. Hana mtu mwingine wa kumsaidia. Je, Ali atatoka kwenye ndoa amsaidie yeye? Au utakuwa ndo mwisho wa Vedat?
Bu gacı bizim Vedat'ı al.
Akamwambia nisikilize mwalimu. Takaji amemteka Vedat.
Sen bu sinyalizasyon işlerini
Najua wewe ni mtaalamu sana kuangalia signal.
diyorum ki telefon.
Nataka uniangalizie watu wanapatikana wapi ili niende. Kwa sababu amenipigia hapa.
Hayır şimdi hiç zamanı değil biliyorum ama
Najua haiwezekani kwa muda huu, ni ngumu sana kwako.
meselesi.
Lakini maisha ni muhimu sana. Tunazungumzia masuala ya maisha na kufa.
Kardeşimi bulabilirim.
Amesema nikimkamata Takaji ataniambia kakangu yuko wapi. Basi twende. Ambia hapana mwalimu.
Günüm var.
Wewe upo kwenye ndoa.
Telefondan falan.
Hutaki kuondoka ile eneo. Wewe niambie tu location wapi. Akamwambia nimesema twende. Basi wakatoka kiwiziwizi bila mtu yote kuwaona. Pilot pamoja na Bwana Ali. Bwana harusi ametoroka ukumbini. Bi harusi anarudi, anaangalia huku na kule, anamkuta Ali wake hayupo. Yaani bwana harusi kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi inabidi ajichekeshe tu, anatoa tabasamu lakini akiwa ana wasiwasi, ana mashaka. Alimuita Yudavadi. Hebu njoo kwanza. Basi Yudavadi ilibidi aende.
Buyur Sevda abla.
Na kusikiza dada Sevda. Umemwona Ali?
Görmedim.
Hapana, sijamuona.
Tamam.
Basi sawa. Tarumbeta zinapulizwa. Hapa tuvioni vijola tu. Basi moja kwa moja mpaka ofisini kwake wanajaribu kutafuta, je, ile namba iliyopiga imetokea wapi ili waweze kwenda. Yaani hapa aende nani? Aende pilot, kwa sababu jamaa yuko kwenye sherehe. Hawezi akaacha sherehe iendelee alafu yeye aende akapambane. Haita sound good. Akamwambia nipe namba, akamtajia 05 ngapi, hizo namba zinakuja hapo. Basi akaangalia location watu wanapatikana wapi.
Hadi hoca.
Akamwambia mwalimu fanya haraka basi, fanya haraka kidogo.
Kardeşime bir şey yapmadan yetişmem lazım.
Yaani sina muda kabisa. Naogopa sije chochote kamtokea kakaangu Vedat. Basi hatimaye aliweza kuona.
Buldum.
Akasema nishapata.
Hadi gidelim.
Twende.
Kal hoca.
Mwalimu wewe baki, nitaenda mimi.
Bak gerçekten düğün.
Usiende, wewe baki kwenye ndoa.
Bırak da ona ben karar vereyim pilot.
Amesema nataka ni solve ile pilot.
Senin için geliyorum.
Na pia usifikirie kwamba ninakuja kwa sababu yako.
Olacak ayrı bir...
Mimi nina shida ya uitakaji.
Hadi.
Twende. Basi bi harusi, no, bwana harusi anaacha sherehe. Anaamua kuongozana na pilot kufuata kule ambako yuko Vedat. Lakini ni mtego ambao alikuwa amewekewa. Jamaa wanaangalia, wanawaona watu wanaondoka hao. Yaani kuna watu walioko ofisini kwa Ali, walijua tu lazima watakuja hapa.
Patron, Ali ile pilot geliyorlar.
Alama chifu we, Ali na pilot wanaondoka pamoja.
Gelsin.
Takaji akasema waache waje. Waache waende tu.
Ettiler zaten.
Nimewasubiria kwa muda mrefu sana. Basi huko sherehe inaendelea. Watu wamepuliza matarumbeta we. Tumogere tumogere zimeimbwa we, mwana wa kukaja zimeimbwa. Mpaka watu midomo inawauma. Lakini bwana harusi haonekani. Kuna watu wakaja wawili, mmoja yuko na kamera na mwingine akasimama nyuma ya bi harusi akiwa ameshika bastola ameificha ndani ya koti.
Damat nerede canım?
Lakini bwana harusi ameenda wapi tena shemeji huyu mkwe jamani?
Namaz vakti filan.
Pengine ameenda kuswali.
Namazı ben
Sasa hapana, muda wa swala ushapita. Sasa sio muda wa swala. Ngoma zote zimeimbwa zimeisha. Watu wamearudi.
Sevda.
Akamwambia Sevda, kwani yuko wapi mtu wako?
Nerede bu adam? Bilmiyorum Tuğçe.
Mimi sijui Tukche.
Bir anda
Watu wampotea ghafla.
İnşallah gelmez de kurtuluruz.
Nahisi ndoa haitafanyika. Nini kitatokea? Hata kama isipofanyika ifanyike.
Ameamua kujizalisha mwenyewe, mwache tu, aibu ya kwake. Watu piga makofi we, watu wamerudi rumba we. Duygu anaanza kutabasamu kwa mbali, kama alika kimbia basi vizuri sana. Tukche anamfariji fariji rafiki yake. Sio kwamba ampendi kabisa, ila ni fedha tu ambazo huwa zinamponza Tukche. Basi gari inanyosha moja kwa moja.
Eğer Vedat'a bir şey yap.
Amesema chochote kikimtokea Vedat, nakwambia sitaweza kujisamehe mwenyewe mwalimu.
Asla. Rahmetli babam oğlum.
Unajua baba yetu, marehemu baba yetu alisema kwamba Vedat ni mkubwa kwangu, lakini alinipa jukumu mimi la kumwangalia.
Büyük ama. O derdi.
Kwa hiyo tunajua kwamba Vedat kumbe ndiye mkubwa, lakini majukumu ya kumwangalia alipewa pilot.
Takacı'yı buldum.
Sikiliza, pindi utakapompata Takaji usije ukamuua.
Onunla konuşacaklarım.
Nataka nizungumze naye.
Söz veremem hoca.
Amesema siwezi kukuahidi mwalimu.
De o sıkacak.
Mimi natamani nipige risasi nimuue mtu huyu.
Ben konuşacağıyı öldürmeye kalktıklarımı sana sorarım.
Amwambia kama ukimuua Takaji nitakuuliza hayo maswali ambayo nitaka nimuulize na utayajibu.
Anladın mı?
Umeelewa?
Vazgeçti herhalde.
Wapiga tarumbeta mashavu yanawauma kwa sababu wamepuliza kwa muda mrefu sana.
Oğlum bu çocuk değil ki.
Kama jamani, aibu gani?
Olacak şey değil.
Bwana harusi amekimbia.
Olmayacağını.
Nakwambia Duygu anaomba dua iendelee hivyo hivyo. Mimi nilisema hii ndio haiwezi kufanikiwa. Hao watu wanaishi dunia mbili tofauti. Amesema huwezi kufanya hivyo. Usimfanyie hivyo mwanangu. Mama bado ana huruma, akamwambia heri yeye.
Hayriye olmasın da.
Yaani bora hii ndoa isifanyike. Malamia. Watu wanabadilisha mikao, pozi za aina mbalimbali. Duygu tabasamu lile kwa mbali tunaliona, anamcheka, anajua kwisha habari yako. Yaani kama hali asipotokea hapa, aibu yake itakuwa ni aibu ya karne. Basi wakafika mpaka eneo husika ambalo waliamini wanaweza kuwakuta, na wanaamini simu imetokea hapa. Wakiwa wanaingia kwa tahadhari kubwa sana, wasije wakasababisha mambo yakawa mabaya. Wakagawana, mmoja aingilie upande huu, mwingine aingilie upande mwingine. Basi wote walitokea eneo moja, lakini hawakukuta mtu yeyote yule. Bado wanaendelea kutafuta, pengine watakuwa wamejificha baada ya kuwasikia wao wanakuja.
Nerede lan bunlar?
Amesema inaonekana wako hapa. Wako wapi hawa?
Burada kimse yok.
Akasema hakuna mtu hapa. Mara akasikia mtu anacheka, sauti ya Takaji. TV zilikuwa zimewashwa. Wanashangaa kumwona Takaji kwenye TV akiwa amelala kitandani, pembeni akiwa yuko Vedat. Yaani kumbe eneo hili waliletwa tu, lakini hawapo hapo.
Lan!
Amwambia kama ukimgusa Vedat, yaani nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Seni kendi ellerim.
Nakwambia hilo Takaji.
Sakin ol.
Akamwambia tulia pilot.
Merak etme Hüroğlu.
Akamwambia usijali Horgul, na wewe kwako ipo hapo. Hebu angalia TV nyingine hiyo. Basi anageuka na yeye anashangaa kumuona Sevda anaonekana kwenye TV, afu nyuma kuna mtu ameshika bastola. Kwamba Sevda ipo kwenye target, lakini na Vedat ipo kwenye target. Maana wote hawa wanauliwa muda na saa yote.
Benim kanım.
Amesema nyinyi wote wawili watu mmenitoa damu.
Çok
Mmoja akanipiga risasi ya mkono, mwingine ya mguu.
O yüzden
Kwa hiyo kuna jambo ambalo nataka na nyinyi mfanye.
sevdiğini kurtarmak isteyen
Mtu yote ambaye anataka kumsevu mpendwa wake inatakiwa amuue mwingine. Yaani hapa anatakiwa muuane. Mmoja atoke salama ili ajamuokoe mtu anayempenda. Lakini tofauti na hapo tutawaua watu ambao mnaowapenda.
Kolay ölmeyeceksin o.
Nakwambia Takaji hutakufa kirahisi.
Ne anlatıyorsun sen Takacı?
Una maana gani kusema hivyo Takaji?
gayet bak. Buradan ikinizden
Amesema hapo mlipokaa anatakiwa mmoja tu atoke akiwa anaishi.
sağ çıkan da sevdiğine kavuşacak.
Yaani mmoja atoke anaishi ili ajamuokoe mpendwa wake.
Seni kurtarmak isteyen
Tofauti na hapo nitaamuru wote wauliwe. Yaani muuane wenyewe kwa wenyewe. Ali akapiga mahesabu. Pilot.
Naye pia anapiga mahesabu nini kifanyike. Wote watu wanaowapenda wamewekewa target. Yaani hapa yeyote anaweza kauliwa muda na saa yoyote. Yule unayemwona nyuma kule ameshika bastola na amemnyoshea Sevda. Watu wanaanza kutoa maneno, inakuwaje sasa? Bwana harusi kakimbia ama? Ni Duygu peke yake ambaye anaonyesha tabasamu hapa.
Bu ne rezillik.
Aisee, aibu gani?
Ya bir işi çıkmıştır acil. Çok önemli.
Najua kuna jambo ambalo atakuwa ameenda kufanya.
Meral, bundan da
Hivi jambo gani la muhimu kuliko hili jamani? Ndiyo. Anawezaje kuondoka hivi jamani? Mama alishindwa kuvumilia, ilibidi amfuate binti yake.
Seni bu masada böyle yalnız bırakan adam geçti.
Ulikataa kutusikiliza sisi, angalia sasa umeachwa peke yako kwenye meza hii. Unashangaa shangaa tu, mama tafadhali. Wamejileta wenyewe kwenye mtego wa Takaj. Sasa sijui wanatokaje hapa. Akasema okay.
Verdiniz mi?
Nadhani mtakuwa mmeshaamua, si ndio eh?
Unutmayın.
Kwa hiyo mimi msisahau kwamba mkishindwa kutekeleza ambacho nawaambia, mtawapoteza watu ambao mnawapenda.
Sevdiği sayacağım. Geçmem.
Nitahesabu mpaka 3.
İkinizin de ölecek.
Kila mmoja achomoe bastola yake na ampige mwingine. Mkizubaa shauri yenu. Basi pilot akaanza kushika bastola yake na Ali naye anafanya hivyo hivyo.
2,
2,
3.
3. Zikachomolewa pipe namna hiyo. Alafu wote wakanyosheana. Yaani hapa anatakiwa mtu amuue mwenzake ili akamwokoe mtu ambaye anayempenda. Je, unafikiri mambo yanaendaje? Nani atapigwa risasi hapo? Wakiuana wameuana mtu na mdogo wake bila wenyewe kujuana. Huyu ndo Takaji bwana. Anawaangalia tu. Maamuzi hapo kwenu. Okay, nani alitoka salama mimi sifahamu, na ninakwambia kwamba mimi hapo sina la ziada. Sina ambacho nimekibakisha kwako. Hii inakamilisha sehemu ya 110 ya Love and Secret. Nasema tukutane katika sehemu ya 111, na hii itakuwa ni wiki ijayo. Nasema chao until next time.